Niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba Gairo inapata huduma za hizi taasisi ambazo zinapelekea wananchi waliokuwa wanatoka hapa na wanaenda Kilosa au wanaenda Morogoro mjini kilomita 140 kuitafuta hiyo haki, sasa hawaendi huko, na taasisi hizi zitakuwa hapa. Umetaja taasisi ya mahakama, umetaja na taasisi ya nini?
Baraza la Ardhi.
Baraza la Ardhi, lakini umesahau pia kutaja taasisi ya magereza ambayo inatengenezwa hapo sasa na ofisi ya mwendesha mashtaka.
Na ofisi ya mwendesha mashtaka.
Yaani kwa maana ya kwamba mambo yote lazima yamalizikie hapa hapa. Unajua hata ile ukosefu wa magereza kwenye maeneo ambayo hayana magereza ni dhiki kubwa sana, kwa sababu kwanza kwa polisi wenyewe kwenda kupeleka mahabusu na kuwarudisha, kupeleka na lakini mtu akiwa na ndugu yake gerezani hapa Gairo, anatoka hapo si Chakwale anakwenda mara moja anamuona, anatoka Lubero anakwenda mara moja anamuona, anarudi. Ukiambiwa kwamba yule mfungwa wako unaruhusiwa kwenda kumuona leo, lakini yuko Morogoro mjini, ni safari. Na yote hayo yako kwenye misingi ya upatikanaji haki ambayo yamo kwenye sheria zinazosimamiwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo ni siku nzuri, siku muhimu ambayo tunazidi kuboresha utekelezaji wa malengo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba wananchi wake Tanzania nzima bila ubaguzi wanapata kufikiwa na huduma hizi za ambazo zinaendana na upatikanaji wa haki na sheria. Kwa hawa ambao ni wajumbe tuliowaapisha leo, nataka nikwambieni kitu kimoja. Kwanza, mmepewa dhamana kubwa sana. Mmepewa dhamana kubwa sana ya ujumbe. Mimi kwa binafsi naomba muitumie nafasi hiyo na muione kama ni heshima kubwa ambayo mmepewa. Wanagairo wako wengi. Matarajio yangu ni kwamba nyinyi mtaenda kuitendea haki nafasi mlizopewa kwa uadilifu mkubwa. Na mpaka mnajua mpaka mmefika nyinyi watatu wanne kupewa nafasi hii, kuchaguliwa, kuteuliwa hapa, basi mjue kwamba kuna wengine nao walikuwemo kwenye kutathminiwa na kufikiriwa kupewa hii nafasi ya ujumbe, lakini mmepewa nyinyi. Kwa hii ni dhamana kubwa na heshima kubwa na imani kubwa ambayo mmepewa, na mimi naamini kwamba mtaenda kuitendea haki na namuomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Nimelizindua Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Gairo leo tarehe 12. Asanteni sana.